Tuko na Foby leo kwenye hashtag moja ya Wajue TV na tuko naye moja kwa moja kwenye line. Bwana Foby, umekuwa kimya sana toka umeweza kuachia ngoma zako mbili, Uno pamoja na Pumzi. Kitu gani ambacho kimekufanya uwe kimya sana kwa muda mrefu, ama kuna kazi nyingine ambayo unaiandaa?
Kiukweli kabisa kuna mambo hayajakaa sawa, lakini soon mambo yatakaa sawa, nitaachia ngoma kwa sababu ngoma ambayo nataka niachie sasa hivi ni kama ni collabo.
Mm.
Nimefanya exclusive kwako sasa. Ni kama collabo nimefanya na msanii mkubwa tu ambaye mimi kanizidi.
Okay, thank you pia. Okay.
Kwa hiyo nimefanya naye, kwa hiyo ina maana inahitaji maandalizi makubwa. Si unajua kufanya collabo, kwa hiyo kuna maandalizi mengi yanatakiwa, ni tofauti na ambavyo mimi nilikuwa nafanya mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu naviandaa na nini, soon hapa takuwa fresh kabla mwezi wa 4 hujapita.
Vipi kuhusiana na management Foby, maana kuandaa kitu kikubwa kama hicho ukiwa peke yako ni ngumu kidogo. Umejipangaje kuhusiana na hilo, ama hilo nalo lilikuwa ni tatizo wewe kufanya uwe kimya kwa muda mrefu?
Yeah, hiyo nayo inachangia kwa sababu mimi always nafanya kazi mwenyewe since then, tangu imeanza hiyo, yani kwa hiyo na mara nyingi nafanya mwenyewe, kwa hiyo inakuwa inaniwea ngumu yani kuweza kukamilisha kila kitu kwa wakati yani, unajua zile na lakini napenda napenda sana ninavyofanya kazi mwenyewe kwa sababu kila kitu nakiona mwenyewe, yani na uwezo wa kusimama.
Mm. Okay. Mm.
Mimi huwezi kunisimamisha na msanii yeyote hata kama akiwa mkubwa, kwa sababu wao wasanii wamezoea kusimamiwa, lakini mimi nafanya mwenyewe kila kitu na mambo yanaenda sometimes.
Mm. Mm.
Kwa hiyo iko hivyo.
Ukaribu wako na Hamisa Mobetto sasa hivi uko vipi? Kwa sababu wewe ndio mtu ambaye umemtambulisha Hamisa Mobetto katika game ya muziki wa Bongo Flava na kuweza kumwandikia ngoma ambayo ameweza kufanya vizuri ya Madam Hero, lakini sasa hivi hatukusikii tena na Hamisa Mobetto.
Na kila mtu anafanya mambo yake sasa hivi. Nafikiri muda ambao ushapita muda wa mimi kumsaidia yeye, na ashaona yeye amekuwa na nini, kwa hiyo anaweza kufanya mambo yake pia.
Okay.
Mimi kazi yangu ilikuwa ile ya kuweza kumtambulisha kwenye game vizuri. Kwa hiyo kama anaendelea ataharibu, kama atafanya vizuri it's okay, ni yeye sio mimi tena. Iko hivyo. Yaani unajua mimi ni mwazi tu, siwezaji kuficha vitu. Iko hivyo, hatuna maelewano hayo kama zamani.
Mlitofautiana nini na Hamisa Mobetto mpaka kufikia hatua ya kutokuwa karibu tena kama mwanzoni?
Unajua game jinsi ilivyo, sio game tu, maisha yalivyo.
Mm.
Yule mtu ambaye anakutoa kwenye giza nene, sawa, ambapo hata mishumaa ikienda inazimika.
Mm. No. Okay.
Ukifika kwenye mwanga huwezi kumkumbuka. Utawakumbuka watu ambao labda ndio walikuwa wanaleta mishumaa na wakakusindikiza kidogo kwenye mwanga.
Mm. Mm.
Umeelewa? Ndio watu utawakumbuka zaidi, lakini sio yule ambaye amesumbuka na wewe ambako ulikuwa kwenye matatizo, ulikuwa kwenye giza nene.
Okay. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo sijui nielezeje, lakini iko hivyo. Mimi nishaacha mambo hayo, nishasamehe nampa blessings zangu anazo, mimi nambariki tu aendelee kufanya mambo yake, lakini kwangu mimi tena akirudi, na maana itabidi tuende kimikataba sasa, yani tuende kimikataba zaidi na nini, kwa sababu unajua kazi ambayo mimi nimeifanya ni kubwa sana kwa yule, ukizingatia alikuwa hajui kitu chochote na nini, nimefanya naye kazi, lakini mimi I just needed something kidogo sana, yani kitu kidogo sana, lakini imekuwa ngumu kwa yeye kunisupport mimi au yani kurespond ile kitu mimi ninayohitaji.
Okay. Mm. Oh, okay. Yeah. Okay. Okay.
Na unajua mtu anavyokuambia kitu, kuna ile unaweza ukamwambia mtu akajua ya tuko pamoja, lakini sio mtu ajibu na nini, wakati muda mrefu nilikuwa anajibu na nini, unaona.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naweza kusema ni kwa lugha ndogo ni ubinafsi.
Mm.
Unajua zile mtu akiwa binafsi anataka yeye aende, wenzake asiende.
Okay.
Hicho ni kitu kibaya sana. Kuna kitu kimoja inabidi ukinoti kwamba Bongo hakuna kulipana, Bongo kuna kupeana posho.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Mara nyingi huwa nawaambia hivyo watu, yani kuna kupeana posho. Unajua mimi nikimwambia mtu naandika wimbo kwa milioni 1, nobody can afford to pay it.
Mm.
Unajua zile kuna mtu ambaye anaweza kufanya hivyo, yani hakuna, kwa sababu watu wengi ni hivyo wabaili na wanahisi tu kuwa kazi ni ndogo, lakini ukiwaambia wafanye wenyewe hawawezi.
Yeah. Yeah. Mm.
Umeelewa? So mtu hawezi kutoa hiyo hela kubwa, kwa hiyo watu wanatoa posho.
Yep.
Tena yeye ndo alitoa kaposho, unajua zile.
Okay. Okay.
Na mimi alikuwa kwenye bad situation sana muda ule, anagombana na Mondi na nini, mimi nikawa namfariji hivyo, tunasaidiana, umeelewa?
Yep. Yep.
Yani Nikamwambia so utakaa sawa, umeelewa?
No. Okay.
Na kweli nimemtengenezea Madam Hero, na kiukweli yani ile itabaki kuwa the best song kwake yeye, kwa sababu ilikuwa ni inspiration kwamba kila mtu hata kama ataponda sawa hajaimba vizuri, that was her first song.
Yeah.
Kwa hiyo hawezi kuwa mkamilifu hivyo, lakini alipita. Mimi nilijitahidi, alipita vizuri, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
itabaki kuwa ile kuwa ni best track kwake yeye. Sasa hivi anaimba, lakini sio vile ambavyo mimi nilimtune.
Okay. Okay.
Nilikuwa nataka nimtengeneze ile inspiration, umeelewa?
Okay.
Sio hivyo kuja kimapenzi, sababu nilikuwa naangalia mbele, naangalia ukisema mapenzi, Nandy anaimba mapenzi, Maua anaimba mapenzi, Ruby anaimba mapenzi.
Okay. Mm. Yeah.
So wewe ukija na kuimba mapenzi na bado hawajakuzoea watu, je, wataacha kumsikiliza Maua, watakusikiliza wewe?
Yeah. Point. Okay.
Na maana nikaja na aina nyingine ya mziki au idea nyingine za inspiration ili apate nafasi ya kusikilizwa, kwamba utapigwa wimbo wa mapenzi lakini utapigwa inspiration, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Atapata sifa kwamba da, huyu ameimba kitu kikubwa. Wanawake wakisikiza ule wimbo una feel proud, yo, let me fight myself, fike pale ambapo nahitaji kuwa.
Yeah. Mm-hmm.
So yeah, iko hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimemwandaa kivile, lakini ameingia kwenye mapenzi. Unaona sasa hivi watu wanamponda nyimbo anazoimba. Yes.
Ngoma yako mpya ambayo unaenda kuitoa umesema ni collabo unafanya na msanii mkubwa, itatoka audio kama audio peke yake ama zitatoka kwa pamoja, yani audio pamoja na video?
Nachelewa kwa sababu ya kutaka kuachia vitu vyote, audio na video, lakini ingekuwa audio tu tayari ingekuwa nishaachia, kwa sababu audio iko tayari.
Okay.
Hapa niachie usumbuka nacho ni video. So nawasikilizia ratiba pia za madirector tuweze kushuti, basi tuachie kazi.
Baada ya collabo Foby, utarudi katika hali yako ya kufanya kazi peke yake kama ilivyokuwa mwanzoni ama utaendelea kufanya collabo na wasanii wenzako?
Yaani naomba leo nifanye tu exclusive nyingi kwako. Exclusive nyingine ya mwaka huu ni kwamba kazi za peke yangu zitakuwa chache, nyingi zitakuwa za collaboration, kwa sababu unajua mwanzoni kabisa labda ukupata nafasi ya kunihoji wakati naanza kuachia Star au Ila au Ng'ang'ana, unajua zile.
Mm. Okay. Yeah.
Niliwahi kusema sasa hivi nataka nifanye kazi mwenyewe kwanza, niwaaminishe Watanzania kuwa naweza kusimama mwenyewe, naweza nikaimba, naweza nikaandika, naweza nikafanya kila kitu mwenyewe.
Mm. Okay.
Unajua hata Kitanda mimi sichukulii kama collab kwa sababu nilifanya kila kitu mwenyewe.
Yeah.
Yaani niliandika, nilipanga melody, Karen na Ibranation niliwapa tu melody na mashairi, unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo yule naweza kusema yule ni mimi mwenyewe, sababu nilifanya kila kitu.
Okay.
Collab mtu mwingine na yeye pia afanye kitu chake.
Okay.
So ndo nikawa nawaaminisha Watanzania kuwa naweza kusimama mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi ndo maana, kwa sababu watu washaniamini na nini, jina langu limesimama, sasa hivi naweza kufanya na mtu mwingine yoyote.
Yeah.
Ni wasanii gani wa nje ambao wameweza kufanya kazi nao?
Okay.
Watu wa Kenya nawaandikia sana watu gospel, kuna mdada yuko Canada nimemwandikia gospel kama mbili pia. Kuna mtu yupo Uganda nimemwandikia zuku tu ya Bongo Flava kawaida. Unajua wale watu wa nje ndo wananifuata sasa hivi kuandikia.
Okay.
Yeah.
Alikuwa ni Foby leo kwenye hashtag moja ya Wajue TV kama ulivyomsikia. E bana, usiache kusubscribe YouTube channel yetu kama Wajue TV, lakini pia vile vile kutufollow katika Instagram kama Wajue TV, Facebook na Twitter pia kama Wajue TV. Lakini pia vile vile asante kwa muonekano wangu huu wa leo, kuanzia nywele, makeup pamoja na nguo pia. Hawa wote ni Wastara Moving Shop. Unaweza kuwafuata pia katika akaunti yao ya Instagram kama Wastara Moving Shop. Mimi ni Natally, the one and only. See you next time.